Kuanzia leo itabidi mkuwe makini, vinginevyo nitawafuta kazi.
Sikiza we kaka, hapa nimepata kazi, sijapata mapenzi. Na kama huna maneno ya kuongea, naomba uondoke.
Nasema nipatie pesa zangu niondoke.
Pesa gani hizo?
Oh.
Chukua hizo hapo kwenye bagi.
Mama, hebu njoo kidogo.
Hey, Sawa.
Mama, nilikuwa niko na mazungumzo na wewe kidogo, tunaweza tuchukua viti tukaongea.
Sawa.
Mama, kiukweli maisha ya hapa kijijini yamenichosha sana mimi. Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona afadhali niende zangu mjini kutafuta kazi. Ama wewe unalionaje hilo swala?
Sawa mwanangu, siwezi nikakukataza kwa sababu umekuwa mkubwa, lakini uchunge huko mjini kuna mambo mengi sana.
Sawa mama wangu, mi nashukuru kwa kunikubalia. Pia, lakini nakumbuka uliniambia sisi tulikuwa wawili. Ilikuwaje? Mbona kakaangu simuoni na sijamjua tangu nikiwa mdogo?
Sikitisha sana mwanangu.
Mama, ewi, unamaanisha nini mama ukisema hivyo?
Tulikuwa wawili, mimi na bibi mdogo. Bibi mdogo aliua baba yenu, hakutosheka kwa sababu yeye alizaa mtoto mmoja, akaua ndugu yako ili tutoshane. Alipofariki mamako mdogo, mtoto wake aliamua kukimbia na sijajua ameelekea wapi. Kwa kweli inaniuma sana, kwa kuwa alikuwa anaamua ili hata wewe akuue.
Kwa vile ulikuwa umeenda kwa mjomba wako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mama yangu. Lakini kwani huyo ndugu yangu alikuwa anaitwa nani? Huyo mtoto wa mama mdogo.
Alikuwa anaitwa Charles Dizo na wewe unaitwa Jack Dizo.
Kwa hiyo ina maana aliamua kumuua baba, akamuua na mdogo wangu, na pia alikuwa amepanga kuniua hata mimi.
Ndiyo.
Basi sawa, lakini mama, mimi nakuahidi kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu huyo ndugu yangu hata sijamuona kwa macho, simjui yukoje wala anafananaje, lakini na imani ipo siku tutakutana, sababu wanasema milima haikutani, wanadamu wanakutana.
Kweli.
Wacha mi niende mjini kutafuta maisha, lakini naomba pia wewe ukae makini sana, chochote kitakachotokea huku uniambie. Sawa sawa mamangu?
Sawa mwanangu.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Charles Dizo. Na wewe unaitwa Jack Dizo.
Sasa hapo ndo game inaanza. This is the wrong game. Mama.
Nasema uhalifu, ujambazi na wizi na biashara haramu hivi vimeathiri pakubwa ulimwenguni. Na nyinyi mpo. Je, makao makuu akisikiza taarifa watatuchukuliaje?
Ni kweli mkuu, hata mimi na mwenzangu tunapambana ili tuweze kujua hili genge la uhalifu.
Ni kweli anavyosema Afande Juma, hawa watu mtandao wao ni mkubwa sana.
Habari ya asubuhi mama.
Nzuri mwanangu.
Naona kumekucha. Sasa hii naelekea mjini sasa hivi.
Nenda uwe na safari njema.
Sawa, na wewe pia ubaki salama.
Sawa mwanangu.
Haya, tutawasiliana.
Haya.
Kwa inavyoonekana hawa watu vile mnavyowafuatilia ndivyo wanavyowafuatilia nani. Sasa basi, kuanzia leo itabidi mkuwe makini, vinginevyo nitawafuta kazi.
Sawa mkuu.
Pola.
Poa. Basi save na hizi simu.
Save kidogo tu na hii bana. Mwanangu, simalizane naye.
Ah, vipi mbona sielewi nyinyi? Mna shida gani?
Malizane naye mwanangu. Acha nimalizane naye mwanangu.
Ah, achana naye. Mbona tofauti kazi zetu jamaa. Au vipi? Poa, tusepe naye.
Kijana, mimi naitwa Charles Dizo. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Lakini kwani huyo ndugu yangu alikuwa anaitwa nani? Huyo mtoto wa mama mdogo.
Alikuwa anaitwa Charles Dizo. Na wewe unaitwa Jack Dizo.
Kwa hiyo ina maana aliamua kumuua baba, akamuua na mdogo wangu, na pia alikuwa amepanga kuniua hata mimi.
Ndio.
Basi sawa, lakini mama, mimi nakuahidi kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu huyo ndugu yangu hata sijamuona kwa macho, simjui yukoje wala anafananaje, lakini na imani ipo siku tutakutana, sababu wanasema milima haikutani, wanadamu wanakutana.
Kweli.
Wacha mi niende mjini kutafuta maisha, lakini naomba pia wewe ukae makini sana, chochote kitakachotokea huku uniambie.
Wewe Charles, wewe ni lazima utacheza mziki wangu, maana hata jina sitakutajia, mpuuzi wewe.
Mimi naitwa Samuel.
Sawa, tutafanya kazi sote pamoja. Vipi? Mbona unaonekana kama unafikiria sana? Na uko na mawazo gani? Ni lazima hili dili tulipige.
Amna. Sina mawazo yote. Vipi master, mbona umeniita haraka? Kuna shida gani?
Kuna mission ambayo tunapaswa tuifanye haraka.
Charles, sasa tunaanzia wapi?
Usijali Samueli, najua kwa kuanzia.
Sikiliza mrembo, mbona kila siku tunazungumza neno moja kwamba mimi nakupenda? Ni lini utanielewa?
Sikiliza we kaka, hapa nimefuata kazi na sio mapenzi, na kama huna maneno ya kuongea naomba uondoke.
Patie funguo.
Oa, nyinyi kina nani?
Tupatie funguo tuondoke.
Nyinyi kina nani?
Oa, maliza.
Oa.
Wewe tulia. Tulia.
Basi sawa, mimi naondoka, lakini naomba unifikirie.
Watu wengine ovyo.
Nipatie zile pesa zangu.
Pesa zipi?
Nasema nipatie pesa zangu niondoke.
Pesa gani hizo?
Oh.
Chukua hizo hapo kwenye bagi.
Sasa sikia. Unatakikana ufunge mdomo wako. Na ukisubutu kusema kitu chochote kile ulichokiona hapa, kichwa chako ni halali yako.
Pesa zangu jamani, pesa zangu. Pesa zangu zimeibiwa, pesa zangu jamani, sijui nitafanya nini mimi. Ui, pesa zangu wameniibia pesa zangu. Nitafanya nini jamani mimi? Pesa zangu, pesa zangu jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa pesa zangu jamani, nitatoa wapi pesa? Pesa zangu jamani zimeenda.
Dada, una shida gani? Mbona unaonekana una mawazo mengi?
Dadangu, huwezi amini, pesa zangu zote za biashara zimeibiwa.
Pole dada yangu, mimi ni afisa wa usalama, nipe namba yako ya simu kwa uchunguzi zaidi. Sawa dada, usiwe na hofu, tutawasiliana.
Mission tumecheza vizuri, lakini nimeona mazingira yalikuwa ni mabaya sana.
Kwa hiyo nataka watu kila mawasiliano ndani na nje ya huu mtaa.
Ni sawa mkuu, hiyo imekwisha.
Sasa hawa jamaa watakuwa ni wakina nani? Wanaiba mchana kweupe, watu wanaangalia. Aisee, mtaa si mtaa tena, mtamara bovu. Hello mkuu, wale watu ambao walikuwa wanasumbua hapa mjini tayari nishawafahamu, na pia sikuwafahamu tu, hata ushahidi niko nao. Kwa hiyo la kufanya, bora tukutane mahali ambapo takuwa ni sahihi, ni ukabidhi ushahidi.
Kazi nzuri kijana wangu, tusubirie hapa, acha tufate location ya huu mji.
Sasa mbona afiki? Tayari ni tayari maskani, tushonga vizuri, akasema atafika.
Hii location vipi? Ni hapa hapa tu karibu. Inaonyesha vizuri kwamba tumefika.
Oh, sawa. Basi twende.
Nipatie hiyo kisu basi. Maana kuona kama roho yako ni ya huruma sana. Patie hicho kisu.
Tulia, tulia. Vipi mabro, kwani nimekosea nini mimi?
Wewe tulia.
Ah bro.
Kwa hiyo bro, wewe unaonekana ni jasiri sana wewe.
Hapana bro, hapana bro, niko chini ya miguu yako, hapana bro.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Yaani unataka kutoa siri zetu.
No, sina lolote hapa bro, sina lolote. Ni mimi tu hapo na mashati yangu, sina lolote bro, nisamee tu bure bro. Nisamee, kwani nimekosea nini bro mimi? Nimekosea nini mimi bro mimi?
Chukua simu.
Bro, simu yangu tena.
Chukua simu.
Patie simu.
Bro, mimi hapa sina hata simu bro.
Leta simu.
Simu yangu lakini bro hii.
Chora pattern.
Hebu chora pattern.
Ah, kawaida hii.
Sikiza Samuel. Simu tumechukua, hatuwezi tukamwacha salama. Maana tukimwacha hapa pote atajua kama sisi ametujua na atasema.
Fanya kazi yako.
Shit.
Afande Sara, tafuta usafiri umpeleke hospitali huyo. Wacha mimi nimpeleke kituoni huyo.